Fedha 2019/2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imepitia na kuchambua na kutathmini malengo yaliyoainishwa katika mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2019/20 na kuridhishwa nayo. Hata hivyo, changamoto kubwa imekuwa ni kasi ndogo ya utekelezaji wa vipaumbele vinavyopangwa kutokana na ufinyu wa bajeti inayotengwa na kutolewa. Kamati inaishauri serikali kutoa fedha iliyotengwa kwa wakati ili wizara iweze kutekeleza malengo na vipaumbele ilivyojiwekea. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi umebaini mambo yafuatayo. La kwanza, makadirio na matumizi ya fedha ya bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi fungu namba 64 na namba 99 kwa mwaka wa fedha 2019/20 imeongezeka kwa asilimia 15 ikilinganishwa na bajeti iliyomalizika kwa mwaka wa fedha 2018/20. Aidha, makadirio ya makusanyo ya maduhuli kwa wizara hii yanatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 106 katika bajeti ya mwaka wa fedha 2019/20 ikilinganishwa na makisio ya bajeti iliyomalizika mwaka wa fedha 2018/2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatilia shaka tija ya sekta za mifugo na uvuvi kwa uwiano huu uliopo katika ongezeko la asilimia 15 ya fedha inayoombwa katika bajeti ya wizara ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 106 la makadirio ya makusanyo ya maduhuli. Kamati ina maoni kuwa makusudio ya kuwa na makusanyo makubwa yasiyoendana na uwekezaji katika sekta yanaweza kusababisha athari, hasa changamoto ya tija ndogo katika sekta hii. B. Kwa upande wa bajeti ya miradi ya maendeleo, wizara kupitia fungu namba 64 katika bajeti ya mwaka wa fedha 2019/20 kuna ongezeko la asilimia 106 ya fedha zilizoombwa. Kamati inaipongeza serikali kwa ongezeko hili. Hata hivyo, kamati ina maoni kuwa pamoja na ongezeko hili la bajeti ya asilimia 106 ambayo ni sawa na jumla ya shilingi bilioni 14 milioni 694, bado kiasi hiki ni kidogo na hakikidhi mahitaji ya kuwezesha mabadiliko ya kweli katika sekta ya uvuvi. Che, kwa upande wa bajeti ya miradi ya maendeleo wizara ya kupitia kifungu namba 99 sekta ya mifugo, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2019/20 kiasi kilichotengwa ni pungufu kwa asilimia 40 ikilinganishwa na kiasi kilichotengwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018/19. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imesikitishwa na kupungua kwa kiasi cha fedha za miradi ya maendeleo katika sekta ya mifugo kutoka shilingi bilioni 5 katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018 hadi kufikia bilioni 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ina maoni kuwa mwenendo huu wa makisio makubwa ya makusanyo ya maduhuli bila kufanya